Angalia Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata mapokezi mazuri kama haya, na yanafanana mapokezi haya na tukio lililotokea. Sisi tumetokea Kuwait katika tuzo za kimataifa za kidunia za Qur'ani zinazofanyika nchini Kuwait. Tuzo hizo zilikuwa na mashindano. Mashindano yalikuwa na vipengele kadhaa. Ilishirikisha nchi 77 za duniani. Washiriki walikuwa 117 walioshindana. Sisi tulikwenda na vijana wawili, kwa maana ya kwamba tulishiriki katika vipengele viwili vya mashindano hayo, kipengele cha tajwidi na kipengele cha kuhifadhi Qur'ani. Kwa kweli tumerudi vizuri na tunashukuru wadau wa Qur'ani. Baada ya kusikia kile kilichofanyika kule, wakasema na sisi tutakuja kuwapokea ili tuweze kuufahamisha umma vijana wa Kiislamu wana kiwango gani sasa hivi katika mwelekeo wa masomo yao ya Kiqur'ani. Kwa kweli tumeshinda ushindi mzuri sana. Tumeshinda katika fani ya tajwidi. Kijana yetu aliushangaza umma wa Kiarabu kwa sababu amewashinda hata wale ambao walioshushiwa Qur'ani, washiriki kutoka Saudi Arabia, mshiriki kutoka Misri na nchi nyingine zinazotambulika kwa umahiri na ujuzi wa kusoma Qur'ani, hawakuweza kumfikia kijana wetu Hassan Mtulila. Alikuwa mshindi wa tatu katika mashindano hayo. Mshindi wa kwanza katika mashindano alikuwa ni kijana wa Morocco, na mshindi wa pili alikuwa ni kijana wa Pakistani, na mshindi wa tatu tulichukua sisi wa Tanzania tukiwakilishwa na kijana wetu Hassan Mtulila. Alhamdulillah, ni jambo la faraja, ni jambo la faraja na ni jambo zuri zuri kabisa. Lakini hatukuishia hapo. Nidhamu na taratibu za mashindano yale huwa wanawatoa nafasi tano. Katika kipengele cha kuhifadhi Qur'ani alishirikishwa kijana wetu Abdul Malik Ramadhani, na yeye ametoka katika 10 bora. Ameshindana na amewashinda wakubwa wakubwa kama hao waliokuwa wamepita. Yeye alichukua nafasi ya 7 akiwemo katika 10 bora katika mashindano hayo yaliyofanyika Dubai. Kwa kweli tunashukuru sana, na hii ni alama nzuri, vijana wetu wanafanya vizuri, na hii pia ni alama ya uchamungu, kwa sababu huwezi ukafanikiwa kama wewe ukiwa sio mcha Mungu katika mashindano kama haya. Tumepongezwa kwa kiwango kikubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachukua fursa hii kusema kwamba ushindi wa Mtulila na ndugu yake Abdul Malik sio ushindi wao, wala sio ushindi wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani. Huu ni ushindi wa Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Abdullah Mtulila. Tunashukuru pamoja ndugu yangu Abdul Maliki na mimi tunashukuru kwa kuipata hii fursa adhim, kuipata nafasi kubwa, nafasi ya tatu, sio kwa ujanja wetu, bali ni kadari zake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajua nini, lakini mpaka Mwenyezi Mungu akuafikishe kuipata Fursa hii. Kwa hiyo si tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunaishukuru taasisi ya Tuzo Kimataifa ikiongozwa na mlezi wetu Sheikh Kaporo kwa kututeua sisi kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya Kuwait. Naam. Wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara.
Mwenyezi Mungu. Pia nikujulisheni tu mafanikio yetu yametokana na nini. Mafanikio yanatokana na bidii na kumtegemea sana Allah. Basi ndio hivyo tu ndugu. Pia nashukuru jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa kututeua sisi katika kushiriki mashindano yanayofanyika Kuwait huko, na jumuiya hii ikiongozwa na Sheikh Uthman Ali Kaporo. Tunamshukuru sana kwa kuteua sisi na hatujamwangusha, tumeshiriki vizuri katika mashindano, alhamdulillah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.